Neno Nyambago ni neno limetokana na kitu kinaitwa Wanyambago. Ni neno asili kabisa ya Dodoma. Wanyambago walikuwa ni walinzi wa mtemi, kwa hiyo wakawa wanaitwa Wanyambago. Kwa hiyo ni neno la Kigogo. Kwa wale wageni ambao hawaelewi Nyambago ni nini, sio jina la mtu. Kwa hiyo ni jina ambalo limebeba uhalisia wa mkoa wetu. Kwa hiyo tukisema Nyambago ina maana tunazungumzia walinzi wa mtemi, na sisi ndio walinzi wa Dodoma yetu. Hatuwezi kuacha sanaa ya Dodoma ipotee, hatuwezi kuacha vipaji vya Dodoma ipotee. Kwa hiyo ile Nyambago ndio walinzi wetu.
Ukiangalia washiriki hawa wote hawajaishia tu kusema kuhusu Nyambago, wameenda hatua mbali zaidi kusema kwamba Nyambago imewasaidia nini. Mpaka MC ambaye mgogo wa kwanza kunywa uji wenye sukari, sijui ilikuwaje siku hiyo alivyokunywa huo uji na akaona utamu wa sukari. Sasa sielewi, ataeleza vizuri, lakini naye alikuwa ni mmoja wa washiriki. Lakini tumeona hapa vijana kutoka Beyond, kutoka entertainment groups nyingi mbalimbali, mamisi, lakini pia washiriki mbalimbali wa urembo, mitindo, wote hawa wanazungumziwa kwenye Nyambago Central Tanzania Awards. Sasa Nyambago Central Tanzania Awards mwaka huu 2019 ina categories 7 ambazo ni katika muziki. Kwa category ya muziki peke yake, category ya kwanza ina aspect 11 au category 11. Kwa hiyo yoyote aliye kwenye muziki katika hizi nafasi 11 anaweza akanufaika. Lakini vile vile kwenye filamu na penyewe ina category zaidi ya 6. Kwenye media na penyewe kuna category zaidi ya 10 nazoziona hapa mpaka hiyo ya MC au mshereheshaji bora. Lakini vile vile kuna ujasiriamali nao, bila kusahau Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, mnaona aliwakumbuka wajasiriamali kwa vitambulisho. Sasa hapo ndio waende wanashindana katika kujikwamua kutoka kwenye ujasiriamali kwenda kwenye ufanyabiashara. Kutoka kwenye ufanyabiashara unaenda kwenye uwekezaji. Tayari hapo umeshatusua na tunafikia kwenye malengo ya uchumi wa kati. Kwa hiyo hawa nao hawajasahaulika kwenye Nyambago Central Zone Tanzania Awards. Lakini pia kuna tasnia ya picha, wapiga picha bora ambao umeona kwenye magazeti, kwenye studios na kadhalika, waandishi wa habari wote hapa nao pia wanaingia. Lakini kwenye hiyo hiyo media, watangazaji bora, vyombo bora vya mziki navyo vinashindanishwa. Na hii inakata cross kwa sababu hapa ni Central Tanzania Dodoma, maana yake ni kwamba ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo kama kuna media yako unaona iko Dodoma, unaona iko kokote nchini na haijaingia kwenye hizi awards, yani wewe ujue kwamba kama hata ushindani basi hatukujui kabisa. Ambao wanajiamini wanaingia kwenye mashindano kama haya. Lakini zaidi ya hapo kuna tasnia ya urembo na mitindo. Tasnia ya urembo na mitindo nayo haijasahaulika. Wapo ina category kama 2 na mmeweza kuona Dodoma wakati wote masuala ya urembo, urimbwende, mitindo imekuwa ikifanyika sana, masuala ya mavazi. Tuzo maalum, hiyo ni Nyambago. Tuzo maalum ambazo most inspirational person ni mtu ambaye ana mvuto nadhani na ana inspire watu, anahamasisha, ana ushawishi, akizungumza unatamani aendelee kuzungumza, anahamasisha jamii akisema twendeni tukapige kura jamani, uchaguzi wa serikali za mitaa, mnamuelewa kama Rais John Joseph Pombe Magufuli alivyozungumza jana, ili sisi wakuu wa wilaya tusitumbuliwe. Hamasa ndo zinatakiwa hapa sasa, watu waende wakachague viongozi wao ambao wataleta maendeleo kuanzia ngazi ya chini mpaka kule juu. Kwa hiyo kwenye most inspirational person hapa, kama haichukui Mavunde basi nachukua mimi DC. Piga makofi. Lakini vile vile kuna Hall of Fame, Hall of Fame. Hii ni tuzo ya heshima. Tuzo ya heshima Hall of Fame hapa. Hii nadhani washindanie mkuu wangu wa mkoa Binles Mahenge. Lakini msije mkaogopa wengine kuingia wote. Kina Gervas hapa Chuma, akina Hall of Fame, yani ni tuzo ya heshima kwa watu wengi. Wapo hapa kina Mzee Malecela, kuna Balozi Lusinde, watu wazito nchi hii ambao wamefanya mambo makubwa wamekuwepo hapa. Lakini vile vile kuna mawaziri wetu, mnaweza mkawaingiza tu hapa. Alafu atakayepata manake ana uhakika wa kuteuliwa 2020. Pigeni makofi Nyambago. Umeona? Ukipata ukishinda hapa manake sasa kama Nyambago amekuona, rais naye hawezi kukufumbia macho. Lazima tu utatusua. Kwa ndugu zangu, category ni nyingi sana na nafasi na fursa ni nyingi sana za Nyambago Awards ambazo hizo category tulizozitaja za mwaka 2019. Nyambago Central Tanzania Awards Kwanza jina lenyewe Nyambago mmeambiwa hapa. Nyambago alikuwa ni yule mlinzi wa mfalme. Unafahamu hata kusema malaika, malaika mlinzi yupo. Hata Mungu ana walinzi. Lakini pia viongozi wetu wote wakuu wana walinzi. Na wale ndio watu imara tunaowategemea hata kwenye nchi yetu, kwenye masuala ya ulinzi na usalama na nani. Kwa hiyo ni watu jasiri, ni watu imara, ni watu wasioteteleka, ni watu walio na focus, ni watu walio na uzalendo. Ndio maana ya ulinzi, sio? Sababu huwezi kuwa na mlinzi msaliti, si ndio? Sasa hizi tuzo za ulinzi maana yake kwamba huyu mtu anayepata Nyambago Central Zone Awards kwanza ni mlinzi katika jamii. Hiyo ya kwanza. Ile sanaa yake anaitumia kama mlinzi wa jamii ili kuhakikisha mila, tamaduni na desturi zetu hazivurugwi. Ni mlinzi katika jamii na jasiri mzalendo ambaye anahakikisha anaelekeza jamii kwa kuipa elimu, anaionya jamii, anaisimamia jamii na kuiburudisha jamii. Kwa hiyo huyu ndio mtu ambaye anatakiwa. Kwa hiyo hii brand tu ya Nyambago Central Tanzania Awards, neno lake tu kwanza Nyambago limetokana na mlinzi wa nani? Wa mfalme. Kwa hiyo ule ulinzi wako sasa unaochukua wewe kama shield. Kwa hiyo ndugu yetu alienda Nigeria, alienda Kenya kwa sababu ya Nyambago, wasanii ambao wamefanya makolabu kama yote, na nimesikia pale wametajataja wasanii wengi sana, sio? Wamefanya nao nani? Maana yake ni kwamba unakubalika kwa sababu tuzo hii ina heshima kubwa na kwa sababu inatoka makao makuu ya nchi. Watu wote wa mikoani, mikoa yote ukijumlisha Dar es Salaam, watapata nini? Hadhi kubwa wanapopata hadhi ya awards ambayo inatolewa na majaji aina ya hao mnaowaona, hadhi ya majaji ambao wana usomi, wamesoma, sio kwamba kutoka kusoma kuelewa au kusoma gazeti, ameelimika na sasa yuko kwenye kuitransform jamii na kuweza kuelewesha. Kwa hiyo awards hii ina heshima ya kipekee. Mnaweza mkaona ni mashindano labda pengine zawadi zake na nini, tunategemea mambo makubwa, lakini yanakuja kwa sababu ndio tunavyojipanga. Waziri wa michezo ndugu yetu Dr. Harrison Mwakyembe, ni vizuri tukamfikishia ujumbe, na katika siku ile ya tournament, swala la mgeni rasmi niachieni mwenyewe. Niachieni mwenyewe. Swala la mgeni rasmi naomba nisiwe mimi. Hii hapa kwenye kufungua nimekuwa mimi, namshukuru Mungu sana. Lakini viatu hivi sasa mimi nitavivua aje avae mtu mwingine tena pia. Na rais lazima ajue kwamba kuna vijana Dodoma wanafanya kazi kubwa ya kuilinda sanaa, ya kusimamia ilani yake. Ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, Rais Dr. John Pombe Magufuli alisema hivi: nipeni nafasi mimi nikaboreshe michezo na utamaduni. Kwa katika ibara ya 109 ya ilani, hilo nalo lisema ukiangalia lipo. Ibara ya 110, 110 anaelezea kuhusu michezo. Na katika michezo yote ameeleza jinsi ambavyo ataifanya Tanzania yetu watu kujiajiri kupitia michezo, kujitangaza na kutangaza nchi yetu na rasilimali tulizonazo kupitia michezo, kuhakikisha kwamba wachezaji na wasanii wote na wanamuziki na sanaa zote kwa ujumla wanapewa kipaumbele. Sasa akaenda kwenye utamaduni, ibara ya 112. Ibara ya 112 ameeleza kuhusu sanaa na utamaduni ambao tunazungumzia kwa ujumla mambo kama haya. Ndio maana leo unaweza ukaona kwenye serikali ya awamu ya 5 wasanii, wanamuziki, watu wa ngoma wamepewa fursa sana kubwa katika kuhakikisha kwamba sio tu wanajikwamua katika kipato, lakini kurasimisha hiyo, kuenzi utamaduni wetu, kuenzi silka ya jamii yetu, lakini zaidi kutoa elimu kwa jamii yetu, kuhakikisha kwamba kama sisi kama taifa tunakuwa na umoja. Jamani, michezo, sanaa na utamaduni inaleta umoja wa taifa letu, inaleta upendo, inaleta mshikamano, inatuunganisha na kutufanya sisi wote tufahamiane. Leo hapa mmeona tumekuja watu tofauti tofauti. Inaunganisha kwa sababu makampuni, makundi mbalimbali, na inaunganisha Watanzania wote, lakini pia nje ya East Africa, Afrika na hata duniani. Huyu ndugu yangu ameenda hadi nchi za Afrika hapo, umesikia hizo amezitaja hapo. Tunataka kutokea Nyambago watu waende Ulaya na Marekani na nchi nyingine waweze kufanya kolabo kubwa kwenye mambo mbalimbali na sanaa mbalimbali. Kwa hiyo hizi awards zote zinazotajwa lazima mmoja awe ametusua hapa afike katika hizo levels, na sisi tutawasaidia. Bahati nzuri rais wetu Dr. Magufuli ametuletea wizara zote ziko hapa hapa. Leo tukitukua bodaboda hapa tunafika pale wizarani. Uongo mzee? Pale Mtumba pale. Zamani tulikuwa tunachungia ng'ombe, leo wizara zote ziko pale. Katibu mkuu unampata pale, waziri unampata pale, na bunge hili hapa.
Hapa hapa Dodoma hakuna cha kushindikana, tunashindwa nini? Kila kitu tumeletewa. Na yeye tayari ameshakuja, Christian ananikumbusha kwamba na yeye mwenyewe mzee ameshatia maguu hapa. Kwa hiyo tukimwambia mtu asaidie watu ya Nyambago ile Central Zone aweza tukaweka. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, nyinyi kwenye hizi Nyambago Central Zone Awards endeleeni nazo, na sisi tupo, tutawashikilia muda wote kuweza kuhakikisha mnapewa fursa kwenye media. Lazima hii kazi ifanyike sana kwa ukubwa wake, na mkitaka hata mimi niko tayari kuweza kuwa recommend kwenye media na vyombo mbalimbali. Lakini vile vile kwenye wizara zetu, kwenye hizi aspects ambazo mmezitaja hapa, nyingine zinatoka hata kwenye wizara ya utamaduni na michezo, zinaenda nje, wizara husika nazo zifanyeje, ziingie hapa. Lakini vile vile kwenye maeneo mengine sasa ni yale ya ufadhili mwishoni. Naomba niwahakikishie washiriki ambao mtashiriki this time round, yani wewe anza kuandaa sasa hivi, tafuta eneo la parking. Sawa eh? Kama unaishi kwenye nyumba, anza kuangalia hivi nikipata kale kanani kale, nitakuwa na paki wapi? Yaani tunataka hizi sasa hivi hapa ni makao makuu ya nchi, sio unampa zawadi mtu maji ya nani, maji ya nani, hayo hayo. Unapaswa unampa zawadi ambayo anaikumbuka, na tunaipiga brand pale, akipita pale Nyambago unawasumbua sumbua kidogo, si ndio? Lazima zawadi ziwe kubwa zenye nani. Lakini pia mbali na hivyo, unavyofungua exposure na kufungua mipaka ya wewe kufanya kazi yako vizuri na kuweza kuwa guided, tufanye kazi nyingine pia ya baada ya wao kuwa wameshinda, tuwakutanishe na watu ambao wamekuwa most successful. Kwa mfano kama ameshinda kwenye urembo na ulimbwende, sawa, tunamkutanisha na Miss Tanzania au tunamkutanisha na Miss yoyote ambaye amefanya vizuri. Akishinda kwenye mziki, sio labda let's say kwenye category gani fulani hapa, ile Hall of Fame, si ndio? Tunatafuta mtu ambaye ana Hall of Fame kwa taifa letu au kwa nani, tunamkutanisha naye, wakibadilishana mawazo, next time round atashinda na atakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kujibrand. Vitu vizuri vingi sana ambavyo sisi tu wenyewe tumechelewa kuviibua, lakini Nyambago ametutangulia. Tufikirie na kwenye mambo mengine kuweza kufanya vitu vikubwa kama hivi. Zaidi ya hapo, mimi niseme rasmi sasa tumezindua Nyambago Central Tanzania Awards mwaka 2019. Makofi mengi sana sana sana.
Wa hip hop. Kategori ya pili upande wa ni filamu, kuna mchekeshaji bora ambaye ni best comedian, kuna video vixen bora, kuna filamu bora, mwigizaji bora wa kiume na mwigizaji bora wa kike. Kategori ya tatu ambayo ni media, kuna mtangazaji bora wa kiume upande wa burudani, mtangazaji bora wa kike upande wa burudani, kipindi bora cha burudani, mtangazaji bora wa michezo, mtangazaji bora habari, kipindi cha kijamii, DJ bora, mshereheshaji bora wa kiume na mshereheshaji bora wa kike. Upande wa ujasiriamali tuna mjasiriamali bora sekta ya viwanda na mjasiriamali bora sekta ya kilimo na ufugaji. Tasnia ya picha tuna picha bora ya jiji, utamaduni wa Dodoma. Kategori ya sita ni tasnia ya urembo na mitindo. Tuna mwanamitindo bora wa kiume ambaye ni best male fashion model, mwanamitindo bora wa kike ambaye ni best female fashion model. Na tuzo ya mwisho ni tuzo maalum, hii haitakuwa na ushindani, ambayo itakuwa ni most inspiration person na Hall of Fame. Asanteni.